Kwanza katika roho ni wakati umehubiriwa Injili, ukaamini pasipo matendo, ukaamini ukapokezwa roho, ukapewa roho, ukaliwa na roho. Sasa umeanza vizuri, lakini inafika mahali wakati unakosea, kitu ikitokea, unaanza kuona kama hii imenikuta kwa sababu ya makosa. Najua Mungu ana hasira na mimi. Najua nahitaji kujitahidi. Kuna vitu nang'ang'ana navyo kuachana navyo kwa sababu Mungu ana hasira na wewe. Nani alikwambia Mungu ana hasira na wewe? Wakati mwingine kabla uropokwe maneno, jiulize wakati ulikuwa hujaokoka. Huyo Mungu naye sema baada ya kuokoka ana hasira na wewe. Wakati ule ndiye alikuwa kufieke. Si ni kweli? Lakini sasa baada ya kuokoka wewe ni mwana wake, ni mwana wa Mungu. Halafu sasa atakufieka aje? Atakuwaje na hasira? Wakati hakuwa na hasira kabla ya wokovu wako. Glory to God. Umemaliza?
Nasema baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Yeah. Kukamilishwa katika mwili, si unajua sasa ni kuanza kujihesabia haki, ni kuanza kuenenda kwenye matendo, kuanza kuangalia matendo yako, kupima, kuwei matendo yako na mambo ya Mungu. Kwanza kujipima, kutembea kwenye mwenendo, kuangalia mwenendo wako. Ukikosea unaanza kutubu. Na Mungu nisamee, nimekosea, nalia. Unakaakaa, Mungu na sitarudia. Hakuna kitu unasemanga utarudia, unakosa kurudia. Unarudia tena, ukirudia wewe ndio huyo. So una feel guilty. Unahukumika ndani yako kwa sababu umekosea. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekuja kutili nacho ndani yako, ni wewe kujihukumu. Maana kujihukumu ni ugonjwa mkubwa. Haleluya. Wakati unakosea, unatambua umekosea, unasimama tena. Haleluya. Wakati unaanguka, mwangalie Kristo. Glory to God. Si wakati umeanguka sasa uji kanisani kwa sababu umeanguka. Si kwa sababu umeanguka sasa unaogopa kuja, Mungu atanisemaje? Watu watatabiri, watasema kwenye maisha yangu kwamba nilifanya hivi. No, njoo kanisani. Glory to God. Hapa ndio mahali ambapo unakuwa sharpened. Unasaidiwa kusimama tena. Hallelujah. Glory to God. Unajua kuna watu wengine wakiangukia dhambini wanatoroka. Kuna watu wako kabisa wametoroka kwa sababu walianguka katika dhambi. Unaweza anguka katika dhambi lakini huwezi anguka katika wokovu. Wokovu ni wa milele. Alianguka katika dhambi anaweza akasimama kwa kuomba, kumwombea na kumshauri na kumrudisha kwenye njia. Haleluya. Anaweza poteza njia lakini anaweza rudishwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So, umemaliza? Hapa anasema ni nani aliyewaroka? Nani aliyewaroka? Haina maana kulikuwa na wachawi ambao waliwaroka. Paulo hakuwa anarifaa kwa wachawi. Alikuwa anarifaa mafundisho mapotofu. Mumetoa wapi hayo mafundisho ambayo imewatoa kwa imani, sasa imewaelekeza kwa kutazama mwili? Mafundisho. Nani aliyewaroka? Ni mafundisho. Mafundisho mapotofu. Mafundisho mapotofu. So mwamini amepewa Roho Mtakatifu free. Na maongozi ya Roho pia tumepewa free ndani yetu. Tumepewa Roho free, bure, bila jitihada zetu, pamoja na maongozi yake. Sio mambo ya kulipia. Haulipii ili umsikie Mungu. Haulipii ili upewe vipawa. No, unaamini tu alafu unapewa. Maongozi ya Roho ni matokeo ya Roho ndani ya mwamini. Maongozi ya Roho ni matokeo ya Roho ndani ya mwamini. So tuna maongozi ya Mungu ndani yetu. Tunaye maongozi ya Mungu ndani yetu. Kwa nini tuna uwezo wa kusikia Roho wa Mungu? Ni kwa sababu tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. So tuna capacity, tuna uwezo wa kusikia Roho wa Mungu akisema na sisi kwa sababu tunaye ndani yetu. So maanake kama Roho yuko ndani yako, hiyo ni asili yako. Hivyo maongozi ya Mungu ni asili yako.
Roho wa Mungu amekuja kukaa ndani yetu kwa namna yeye anakuwa ni asili yetu. So maongozi ya Mungu ni asili. Huwezi mtenganisha muamini na Roho wa Mungu. Huwezi mtenganisha muamini na maongozi ya Roho ama maongozi ya Mungu. Imekuwa ni asili yetu. Imekuwa ni asili yetu. So kila muamini amesaliwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Hakuna muamini kuna watoto wanasaliwa hapa ni tefu. Kisiwi. Si pupu. Mapupu ni mdomo. Kisiwi ni hapa. Hakuna. So, kuna watu husaa watoto visiwi. Mungu hajasaa visiwi. Mungu hajasaa mapupu. Mungu amesaa watu wakamilifu. Ndio sababu muamini amesaliwa na uwezo wa kumsikia nani? Mungu. Muamini, kila muamini. Licha, yani kama umsikii Mungu haina maana hauna uwezo wa kumsikia Mungu. Unajua mtoto akisaliwa alafu unafanya fanya vitu unaipiga piga sauti astuki, utasema huyo amesaliwa hivi. So kwa muamini hata kama asikii Mungu haina maana kwamba alisaliwa kisi, amesaliwa na uwezo wa kumsikia Mungu kikamilifu. Haleluya. Hakuna muamini aliyesaliwa katika Kristo ambaye hana capacity ya kumsikia Mungu. Hakuna muamini aliyesaliwa katika Kristo ambaye hana capacity ya kumsikia Mungu. Hakuna hata mmoja. Hakuna mtu yeyote aliyesaliwa katika Kristo Yesu ambaye hana capacity ya kumsikia Mungu. So maongozi ya Mungu ama maongozi ya Roho ni sehemu ya asili yetu. Ni utambulisho wetu. Maongozi ya Roho. Maongozi ya Roho ni sehemu ya asili yetu na ni utambulisho wetu. Na ndio hicho Yesu anasema hivi, kondoo waisikia sauti ya mchungaji mwema. Kondoo waisikia. Yesu hakusema kwamba kondoo hawasikia, alisema wanaisikia. Kondoo wanaisikia, wanajua sauti ya mchungaji. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Huyo dada alinifurahisha, anasema aliambia wengine tuenda kanisani, wakasemaje? Wakamsindikisha vizuri. Alafu akamwambia wewe nenda. Dada, Mungu akubariki sana. Kama ulikuwa unahitaji kwenye maisha yako, Mungu akutendee. Ili uwe ushuhuda kwamba hakika mlinisindikisha na nikapokea. Unajua watu wengine huwa hawajui. Unaweza sindikisha mtu akaenda kwenye mkutano akakuta na mamilioni kadhaa. Mpaka unasema jameni, nilikuwa nimfuate. Hawajakutuma mahali pabaya. Wamefanya vizuri, wamekusindikisha. Glory to God. Kwa hiyo ilinifurahisha sana. Umekuja kutembelea watu, alafu wanakusindikisha, akwambia wewe ne. Na ukirudi hapo endo waambie tumewasalamia sana. Waambie tunawakaribisha na wao pia. Hallelujah. Tena kuna uwezekano ni watu wa hii area au kai huku Kasarani. Ya nini? Unajua ni kuna uwezekano huwa natamani kwenda lakini inakuwa na uzito. Acha tumtume. Atangulia kwanza, alafu akitoka huko tuanze kumuulizia ulizia. Vile wewe ulionaje? Ulionaje? So nafikiri utapeleka ripoti nzuri. Mwambie number 1, mmesalimiwa sana. Na tunawapenda na upendo wa Kristo. Alafu cha pili, wamewakaribisha. Hallelujah. Huyu ndugu anatoka mbali, unaona huyu? Huyu anatoka Wangige.
Anatoka nje ya anatoka kaunti nyingine.
Anatoka kaunti nyingine. Na anakujanga, mimi nakaa tu hii area, lakini huyu ananitangulia. Nakuta ameshafika kanisani. Ukitafuta kitu kizuri, hauangalii distance. Kuna watu wengine wanaenda kanisa ya karibu kwa sababu tu wa ukaribu, lakini si kwa sababu ya mafundisho. Kanisa limekorokeka, lakini kwa sababu hataki karamika, enda mbali kwa sababu ya udhamana wa kila ambacho kinafundishwa pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kila mwamini ana capacity. Kondoo waisikia sauti ya mchungaji. Hawasikii sauti isiyo ya mchungaji. Haleluya. So mwamini ni muhimu kujifunza haya. Ni mwamini ni muhimu, yani mwamini ni ana umuhimu wa kujifunza haya tunayojifunza. Kwa sababu Mungu alipokupa roho alikupa pamoja na maongozi yake. Mwamini ana umuhimu wa kujifunza namna ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu wakati Mungu alikupa roho wake, alikupa pamoja na maongozi ya roho. So usipojifunza mara mingi wewe unaenda unamuomba Mungu anajibu, lakini kwa sababu hauijui sauti ya Mungu unapaki kuwa kwamba unaomba. Na kuna watu wako hapa leo, vile naongea leo, kuna mambo uliomba Mungu akakujibu namba 1, mara ya kwanza hukuelewa, mara ya pili hukuelewa, mara ya tatu hukuelewa. Alafu bado nasubiria kwamba atafanya nini? Na ndio Mathayo akasema, kuna mtu alisema hapa, si Sister Carol alisema kwamba kama kweli kuna mambo ambayo uliomba Mungu na kutenda. Si nani alisema kitu kama hicho? Mungu ni Mungu mtendaji. Ni muhimu kujifunza namna anavyoongea, kwa sababu unaomba unatarajia kujibu, na kijibu bado huelewi kwamba ni Mungu amejibu, si ndivyo? Ndio sababu umuhimu wa kujifunza hili somo. Uwe wazi kwa sauti ya Mungu. Uwe wazi. Glory to God. Glory to Jesus. Kitu ambacho kinaitwa ufunuo. Ufunuo ni kitu cha kawaida kwa mwamini. Glory to God. Ni kitu cha kawaida. Maana ufunuo ni maongozi ya Mungu. Ukiwemo kanisani unahitaji personally kupata ufunuo wa kila kinafundishwa. Kumwelewa Mungu. Mungu haeleweki kimacho macho ya mwili na damu. Damu na nyama na mwili huu wa damu na nyama. Mungu anaeleweka kwa ufunuo. Hallelujah. Kwa ufunuo. Glory to God. So tuliona kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuongoza maamuzi yako. Mwamini ama mtu amepewa eneo la maamuzi. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaongoza maamuzi yako nje ya mpango wa Mungu. Mfano, dunia. Ndani ya dunia kuna vishawishi ambavyo vimejaa. Ndani ya dunia kuna vishawishi ambavyo vimejaa. Kuna social media. Siko kwenye dunia hii. Social media zimepepa karibu kila mtu. Yaani siku hizi ukipata kila mtu ana kisahani mkononi, ni kuprosi tu. Kila mtu. Kama hujamwona anaongea, kuna yule ana pros, kuna yule tu ameishika kwa mkono anatembea nayo. Medias. Hakuna taarifa yote duniani ambayo haiwezi kumshawishi mtu. Taarifa zilizojaa katika dunia hii zina uwezo wa kushawishi mtu. By the way, wale mmezoea pia hizi simu simu, niliwaambia kuna apps kadhaa zitapotea duniani kote. TikTok imeshapotea area mahali fulani, TikTok. Kuna apps ambazo umezoea sana kila saa, zitapotea kwa muda.
Na niliwaambia sikirudi, sitarudi. Wakati ulikuwa unajisajili hapo, watakuwa wameongezea vitu zingine zenye hazikuwa ndani. Na hizo vitu zingine zitakuwa mbaya, si nzuri. Kwenye TikTok sio ni TikTok, kuna ile watawaletea mpaka namna ya kuomba. Lengo ni kukutoa kwenye Biblia inavyofundisha kuomba. Sasa mtu atakuwa anasema sasa kanisani ni ya nini? Maombi nimeletewa tu karibu. Nafundishwa hapa tu.
Oh, kuna wakati nimeangalia inaitwa the Google. So kuna kitu wameongezea, sijui inaitwa AI, artificial intelligence. So sikuwa naiona kitambo, but nimeanza tu kitu around last year, sijui katikati ama sijui wapi.
Haichakuanga. Yeah.
So hiyo kitu inaweza kutengenezea sermon kama ni mhubiri, ukitaka sermon, ukitaka kuandika sermon kuhusu wisdom, inakutengenezea notes.
Bas. Very good.
Sasa kama mtu ni mzembe wa kujifundisha, akienda huko inakupea mpaka verses za Biblia kila mahali.
Bas. Aya, umesikia sasa? Mtu ana relax, anasema study ya nini? Ni sawa na kwenda kununua Biblia ambayo iko na study. Unajua Biblia yenye iko na study iko na madhara yake. Kwa sababu namna ambavyo wamestudy unaweza kuta kwamba kuna areas wamekosea. Usipokuwa makini utakosea na wewe.
Umetaja kuhusu Biblia, nimeona pia kuna Biblia Gen Z.
Biblia Gen Z. Hey. Nakwambia mambo inakuja.
So hii Biblia Gen Z, sijui kama niko na hiyo picha, maybe nikiipata naweza wasomea. I think maybe sikumbuki kama nili screenshot. But sasa inatumia, yani vile ile maneno inatumia, yani inaita Mungu OG, yani Mariamu venye Angel Gabriel alitokea Mariamu. So anasema Angel Gabriel akaenda akaambia Mariamu, "Oh baby girl." Sijui na yani I think nikiipata maybe naweza isoma, but kuna vile tu imeandikwa inakaa.
Ona. Unaona Kenya uhuru ambao tuko nao leo kwa social media, siku zinakuja mbele hatutakuwa nao. Utakomeshwa kabisa. Si unajua Kenya tu ndio, Kenya ndio nchi pekee inaweka hata watu kwenye jeneza. Kenya hatari. Kenya ni hatari. Wanakuweka, yaani unaongea leo, kesho umewekwa kwenye jeneza, umetoshea kwenye jeneza. Watu, ulikufa lini? Yaani wanakusika ungali hai. Wanatumia mitandao vibaya. By the way, hiyo nakwambia prophetically, mbeleni inaenda kusimishwa. Inaenda kusimishwa. Na siku tukishana kina Martin nikamwambia we need to pray more kwa sababu kuna mfalme anakuja mbeleni ambaye atakuwa amjui Mungu lakini anamuogopa Mungu. Lakini huyo mfalme atakuwa anawaua watu wake. Na akiingia atakuta sheria zimebatilishwa tayari. Sheria inaenda kubatilishwa vitu fulani. Sasa atakuwa na uhuru wa kuitumia sheria kwa fionza watu. Lakini tukijua ni hiyo, tunaweza tukaomba kwa sababu kuna nafasi ya kuomba na kusimamisha kwamba asipite. Glory to God. So kwenye dunia kuna vishawishi vingi vya kushawishi mtu, vya kushawishi mtu nje na mpango wa Mungu. Wakati mwingine mtu unaenda kwenye Facebook. Yaani by the way we need to sema.
I think nimeiona. So but hii ni wakati wa sijui Zakaria. Wakati Zakaria alikuwa kwa hekalu. So anasema hivi, when Zakaria was in the top G's house,
Ai.
anasema praying, an angel appeared and bro was shooken and he was about to knock out of there. But the angel said, "Bro, chill. God is feeling you and read your And read your DMs. And your wife Elizabeth will have a child. You'll call him John, and it will be passing. For he will be declared valid by God, and he will eat and leave no crumbs. Anasema he will let the Holy Spirit cook and will help many understand the assignment and pass God's vibe check. But Zachariah said, bro, you playing too much. I'm way past beekeeping age.
Sasa wataharibu Biblia hawa.
This is all major sus, respectful. But the angel said, bruh, you serious?
Hey.
You serious real? Sijui hiyo imeandika RN. Sema, I am Gabriel, the angel of the top G.
Top G. Hey.
Asema sent to spill the tea to you. Alafu hii ingine imezibwa. Kuna ingine pia Mariamu. Yaani nione kama nitaipata.
Unaona umuhimu wa kutumia maneno ya asili. Sasa miaka inakuja wakifanya hivi, utaelewa neno la asili hawa watu ni nini ilikuwa pale. Maana hata Kiswahili chetu na Kiingereza chetu kimeharibiwa pia tayari kwenye Biblia. At top G. Ndio G sasa, top G.
Alafu naye wanasema holy tea.
Oh?
Na ingine wanasema kama ni Holy Spirit, Holy Spirit wanasema holy tea.
Holy tea.
Eh.
So kwenye hii dunia kuna vitu ambavyo vinaweza vikampepa mtu, vikacontrol ushawishi wake, vikamshawishi akaenda kwenye maamuzi nje ya mpango wa Mungu. Nataka kusema mfano, unakuta mtu yuko kwenye Facebook, chenye anaona pale ni misaa, vitu vya misaa, misaa, anafurahia. Wewe unaona anacheka, kumbe ni misaa za TikTok. Unajua TikTok wameweka mpaka kwa Facebook, si ndio? Unaweza ionea pale. Ana cross tu, ikimaliza yenyewe inaendanga tu juu hivi, na kile inaendanga tu hivi. Ina kuondoa kwenye ushawishi wa Mungu, inaanza kukushawishi. Unakuta mtu anaweza akachukua muda mwingi, wanawa yuko tu pale kwa simu na choki, lakini kanisani 30 minutes, 20 minutes amechoka kufundishwa. Lakini kwenye social media, kwenye mitandao ako very very active. So hivi vitu vinashawishi maamuzi yako, vinakushawishi, vinakucontrol. Alafu wewe unaanza kupusilia tu, wewe yani unaona ni kitu cha kawaida, lakini utarudi kuona, utarudi kuona baada ya siku utafanya tu kama wao. Exactly. Tayari kimesha kushawishi, kimekuinfluence. Kimesha kuinfluence. Hata sasa hivi nikiuliza ni vitu ngapi tumeona kwenye mitandao ambayo imetuinfluence? Ukifanya unafanya exactly. Uliona kikakufurahisha, ukarudi ukaona, ukarudi ukaona, sasa umekwama pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua betting? Unajua betting kama hujawahi bet, nakwambia ukishafundishwa bet. Kuna jamaa tuko naye Kangemi. Sasa hata hafanyi kazi, ni kitabu na kalamu na simu. Ana predict mechi.
Anawekelea.
Anawekelea. Amekuwa addicted complete. Ako busy, very serious. Ana bet. Kitabu na kalamu. Na kuanga hivyo. Ameitwa huko sasa. Amekuwa influence. Na hatakangi kelele saa hiyo. Kama kuna vishawishi vingi, yani kwa sababu tuna vishawishi vingi duniani, ndio sababu tulipewa Roho wa Mungu. Mungu alijua kabisa kuna vishawishi vya kukushawishi kuondoka katika mpango wa Mungu. So akakupa Roho wake ili kwamba akusaidie kuwa na focus kwake.
Roho wa Mungu ndio sauti ya Mungu kwako. Roho wa Mungu ni sauti ya Mungu katika maisha yako. Ni sauti ya Mungu ndani yako. Ndio maongozi ya Mungu ndani yako. Roho wa Mungu. So muamini amepewa maongozi ya Mungu, amepewa sauti ya Mungu ndani yake. Kumbuka kwamba kelele ni nyingi duniani. Kelele ni nyingi duniani kiasi kwamba kila kitu kinajaribu kuongoza maisha yako. Yaani duniani kila kitu kinajaribu kikuongoze. Kila kitu kinajaribu iwezavyo kiweze kukufuta. So mwanadamu anafutwa huku na huku. Kuna masauti, unafutwa uende huku, unafutwa uende huku. Lakini Mungu amekupa roho ili uwe na focus kwake. Hallelujah. Glory to God. Wakati walileta apps za kukopa pesa, utakuta kuna mtu amekopa app hii akashindwa akasima, akakopa app hii. Ni kwa sababu tu ni vishawishi walileta. Wewe unafikiri ni mpango wa Mungu wewe kukopa alafu na left? Vishawishi. Kuna watu wako hapa na madeni ya apps, wengine wamewekwa inaitwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya nini? Safaricom wakakuletea kopa credo. Kuna watu wako hapa wanakopa, credo imejaa, hawezi nunua credit, hawezi ongea, hawezi enjoy simu kwa sababu ya ako kwenye mateka, ametekwa, ni mtumwa wa Safaricom. Wengine mpaka saa ile Ruto alitoa pesa ilikuwa inaitwa mpaka kuna watu wako naye wametulia, nitengenezee hii. Kuna watu wako naye lakini anakaa kama ajui. Kuna vishawishi vingi vya ku make sure vinafanya nini? Vinakuondoa kwenye focus. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atusaidie kweli. So kila kitu kinajaribu kufanya nini? Kufuta maisha yako. Kila kitu kinajaribu kuwin uende pande yake. Lakini kumbuka Mungu amekupa roho wake ili kwamba ufocus katika yeye. Hallelujah. Hallelujah. So kila kitu kinatamani kipate choice ndani yako. Yaani kila kitu duniani kinajaribu, kina bidii ili nacho kipate choice, kipate nafasi kwenye maisha yako, ili nacho kipate kukuongoza. Kipate kukuongoza. Kuna mtu kama hajapeti, kichwa kitauma. Haki. Kichwa kitauma. Mpaka bet. Kuna vipindi kwenye TV, runinga, usipoona utakuwa mgonjwa. Lakini usipoomba haukonjeki. Usipokuja kanisani haukonjeki, uko nomo. Lakini kwa sababu ya vipindi utaacha shughuli zote mpaka ukimbie kwanza kianza na wewe.
Chakula inangoja kwanza.
Eh?
Kwanza mtu anaacha kupika wote kwanza.
Aochi kwanza anafuatilia.
Kwa mambo ya Mungu neema inatosha.
Lakini kwa mambo ya Mungu hapo neema. Unajua kwa mambo ya Mungu neema inatosha. Pastor si mkali sana. Ataelewa. Ulifanya study? Akwambia neema inatosha pastor. Okay, neema inatosha. Ndugu.